Habari zenu. Have you subscribed? Let's grow this channel tufike. Mimi tangu some of fans wakasirika na mimi. Sasa hata Dave akifanya makosa na nyamaza kimya. Sasa hata kitu ifanyike kitu mbaya ambayo tunaona tu hii nimekiletiwa na senior. Na nyamaza kimya. Sitaki kelele, sitaki stress. Sitaki pressure. Fred is sick. Sitaki pressure mimi. Sikudanganyi mimi. Mimi sitaki pressure. Mimi sitaki pressure sahi. Degree yangu iko juu, temperature yangu iko juu. 117 sahi. Juu ya Fred. Lakini wacha tujadiliane kidogo hapa kwa sababu nikiangalia interview ya Fred jana, ya Charles jana, is a bit complicated to me. He explained very well. Hata nimerewatch hiyo video. He explained so many things ambayo saa zingine nikifika places zingine nakwama, nakosa jibu ya kuanza, nakosa jibu ya kusema. Ameongea alikuwa mission. I can't kataa, siwezi kataa, hata Njagi alisema alikuwa mission. So hii mission, kama ulikuwa mission, kama ulikuwa mission, upande mwingine nakubali ulikuwa mission, na upande mwingine nakataa na wewe, kwa sababu kama ulikuwa mission ndugu, wakati ulikuja kusema ukaambia Elvis aende ambia boss yake achie Bravo ama atajua yeye ni nani. Na ile siku ulikuja ukakaa ukapea Dave warning mara mingi, umesema wewe umetoka, hadi message ilisomwa pale kwa simu ya yule mama alikuwa aliletea nani sumu, yule msichana sumu. Sasa pale ulisema ulikuwa Zanzibar, na tena nasikia unasema wakati Dave alikuja kuokoa baba yake na Jared Nairobi na Kilima Lindi, you were aware for everything. Hadi wewe ndio uliambia Bravo asibebe bunduki hiyo siku. In fact hiyo siku wakati Bravo alishikwa na akatolewa, Bravo alikuja akakuuliza, ama wewe mbona wewe ulitoroka? Kuna ulinikimbia? Mbona ulinikimbia? Kwani ulinibetray? Bravo started. Bravo started. Alianza kukusuku na hapo. Alafu kuna hizi vitu zimekuwa complicated serious, sikudanganyi. Ukisema ulipiga vijana wawili hadi ukawaua, ukatoka na Ibrahim. I don't know. Ibrahim ndiye afaa kuja hapo, Ibrahim. Wewe ndio atuelezee mambo ni ya rada ni gani. Juu mimi sina nguvu. Sina, yani nimepotea, yani nimepotea. Sikudanganyi, nimepotea kwa akili. Na kama ulibadilisha namba ndugu yangu, kama ulibadilisha namba manake, alafu what make me know that this thing is true, wakati unauliza namba ya Charles apigiwe, kwani kuna uwezekano or there is any possibility ya kwamba huyu jamaa ametoka kule ukweli? Manake angekuwa na namba yake angempigia. Lakini by the way, wacha nikwambie, unajua Bravo was so much dangerous wakati alikuwa anavaa ile kofia yake. Tangu moto tangu Joshua azidi kutuma moto kwa hawa jamaa, Bravo narudi chini. Bravo was very dangerous. Sasa hii naona hata hayuko dangerous venye alikuwa. Na let me tell you. So it means Charles amebadilika. Kwa sababu kufika mahali hadi Bravo ana namba yake ni kama amebadilika. Sio kudanganya. Now let me tell you something here. Jana Charles told Sina Dave not to record. Saa hii tuseme Charles amechukuliwa. Maanake najua anaweza chukuliwa. Sasa amepigiwa simu. Kama Charles hatakuja na backup nzuri atachukuliwa. Maybe Mungu ndiye anaweza, Mungu ameweza kufanya kazi hapo. Maanake Mungu ameona Fred naye ameweka mwendo wazimu, so maybe anatumia Charles kurudi tena kusaidia Sina Dave, which I still don't trust, because these people, they can even pretend that they want to help you, then wanakuja wanakuua. Na sasa swali langu ni je, kama ulibadilisha namba, kwani dakika kidogo tu hivi Takuna kuna namba yako, Elvis kuna namba yako tayari, tayari tayari yako nayo, wako nayo. It's really hurting, inauma sana manake even the way Bravo came, or not Bravo, how do you call this person? Not even Bravo. The way Charles stated, he didn't even complain about anaweza kuweza kukuja ama anaweza kuja. Unaona? Sasa mimi nauliza tu hivi, mimi kitu ambayo niko na bifu sana ni hii studio, kulala hapo kwa studio, kwa sababu nyinyi mngelala kwenu, vitu kama hizo hazingeonekana, ama maybe mnaweza ona, oh, tukilala kwa nyumba tunaweza potea na siku kama hakuna mtu amejua. Wacha tukae hapa kwa studio, tutakuja tukupotea, tujue ni nani amekidnap sisi. So that's maybe there's another possibility. That's why you people mnalala kwa hiyo studio. Number one, mnataka kupotea mbele ya kamera, mtaki kupotea kama kamera iko, which is good by the way. I'm trying to think about that, the reason why must these people, they have to just to sleep in this studio tonight, and the studio is very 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 very, very much risky. Sasa kama studio is very risky, lakini kama umejua, hey, nakaa tu chini nafikiria mambo mengi bwana, nasikia mi sina uwezo, sina peace. Haki ya Mungu, mimi sina peace. Mm. Eh, eh. Lakini sawa tu, Mungu ndiye amejua. Everything happened with this time. Eh, eh. Lakini najua mambo itakuwa tu sawa, mimi sina neno na mambo itakuwa sawa. I don't have energy to speak. Eh. Sasa saa hii Charles akikuja hapa imechukuliwa. Eh, unajua Charles atachukuliwa. Charles is going to be kidnapped. Kama amebadilika kwa kweli, amebadilika, then they are going to kidnap him. Kwa sababu Bravo angekuwa na namba ya Charles angempiga yeye mwenyewe. Lakini it's fine. Mimi by the way, mimi sitaki wa kidnap Charles. Maybe Charles amerudi na njia nyingine.